Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku ya leo imeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, mwanadada Hamisa Mobetto ameshindwa kujizuia na ameamua kumcharua vibaya msanii Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu wazi sakata ambalo linaendelea huko mitandaoni, sakata la kwamba Diamond Platnumz ameanza kumdai mtoto wake kwa Hamisa Mobetto. Tunafahamu kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alihangaika sana kumlilia Zari kwamba anawataka watoto wake aweze kuwalea, hataki kukaa mbali na watoto wake, lakini Zari alisimama kidete na kumwambia Diamond, huwezi kuwachukua watoto wangu, kama unataka kuwasalimia njoo South Africa, huwa unawasalimia na kuondoka, lakini sio kuwachukua watoto kusema wanaenda kulelewa na bibi yao, jambo ambalo Diamond likamuia vigumu kwa Zari kuwachukua wale watoto. Sasa hivi Diamond Platnumz ameona labda Hamisa Mobetto anamudu, ameamua kuhamia kwa Hamisa Mobetto kuanza kumdai yule mtoto, na ukiangalia ni mtoto ambaye Diamond tangu yule mtoto anazaliwa alimkataa yule mtoto na kudai kwamba sio mtoto wake, na kudai kwamba Hamisa Mobetto anadai matumizi ya mtoto na yeye kama Diamond anatoa matumizi ya mtoto, lakini anajua kabisa yule mtoto sio wa kwake, kitu ambacho kikawa kinamuumiza sana kwa kipindi kirefu Hamisa Mobetto, na kupelekea Hamisa Mobetto kuamua kupambana kama single mama kwa yule mtoto wake Dylan. Na ukiangalia baada tu ya Hamisa Mobetto kuolewa ni kama vile Dylan akawa na matumaini makubwa, Dylan akawa na rafiki tayari wa kiume, Stefano Aziz Ki baba yake kufukia akawa ni baba ambaye amekuwa karibu sana na yule mtoto na kuendelea kumuonesha wazi kwamba yeye ni baba yake, ili mradi tu mtoto asijisikie vibaya, kwa sababu Dylan anajua kabisa baba yake ni Diamond, lakini hajawahi kumuona Diamond hata siku moja amekuja nyumbani kumsalimia, amepiga simu kumsalimia, jambo ambalo yule mtoto likawa linampa maswali mengi kwamba kwa nini baba yangu namuona na watoto wengine huko, lakini mimi haji kunisalimia, mimi hanipigii simu, mambo kama hayo. Sasa Hamisa Mobetto siku ya leo ameamua kumtolea uvivu msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuona anaendelea kuzungumza ujinga mitandaoni kwamba yeye anatamani kuishi na mtoto wake, yeye anataka kumchukua mtoto wake kutoka kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana ameweza kumjibu Diamond kwanza kabisa baada ya kuulizwa wewe na Diamond kuna kitu gani kinachoendelea, lakini pia mbona tunasikia Diamond anataka kumchukua mtoto, mambo kama hayo. Sasa Hamisa Mobetto ameweza kumjibu Diamond na kudai kwamba huyo Diamond ni kama vile bipolar imempanda, kwa sababu Hamisa anakuambia baada tu ya yeye kuolewa na Azizi, Diamond Platnumz ni kama vile amecharuka na kuanza kumtafuta mara kwa mara kusingizia kwamba amekubali yule ni mtoto wake na anataka kuanza kumlea. Sasa Hamisa anakuambia ndoa yake ilipata misukosuko mikubwa kwa sababu ya huyo huyo Diamond, na ndio maana sasa hivi hataki kabisa kuendelea kuwasiliana na Diamond kwa sababu ameshajua nia ya Diamond Platnumz ni kwamba yeye aweze kuachika katika ndoa yake, na ni kitu ambacho ameweza kumwahidi Diamond kwamba hawezi kuachika kwa Aziz Ki kwa sababu Azizi ni mwanaume ambaye anampenda sana. Lakini pia kitu kingine ambacho Hamisa Mobetto amezungumza, amedai kwamba hawezi kabisa kumpatia Diamond mtoto wake, na anakuambia kipindi chote hicho takriban miaka 8 ameishi na Dylan, Diamond hajawahi kujitokeza na kuja kujitokeza leo mwaka huu 2026 kweli. Na ukiangalia kipindi ambacho Hamisa Mobetto anamwambia huyu ni mtoto wako, yeye alikuwa anamwambia sio mtoto wangu, jambo ambalo Hamisa Mobetto anakuambia linaendelea kumpa nguvu ya kuendelea kupambana na kumuonyesha Diamond kwamba yeye ana uwezo wa kumlea yule mtoto mpaka akamaliza shule, chuo kikuu, na atatumia jina hilo hilo la Diamond kama ubini wa baba yake, lakini hawezi kabisa kumchukua yule mtoto, anatakiwa tu kukubali kumuona kama mtoto wake, ni mruhusu awe baba yake, lakini sio kusema kumchukua mtoto wangu na kwenda kuishi naye huko. Na Hamisa amedai Diamond ni wivu tu unamsumbua kwa sababu yeye hakupenda aweze kuolewa. Jambo hilo limewashangaza wengi. Mbona Diamond naye kaoa kamuoa Zuchu, inakuwaje kuwaje anaanza kumuonea wivu Hamisa Mobetto? Dunia ina mengi jamani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.